Toka tupewe adhabu na kamati ya masaa 72 kufungiwa miaka 5, hatujatoa tamko lolote hadharani. Na leo hii natumia fursa hii kuwaomba radhi TFF, Bodi ya Ligi, wadhamini wetu NBC na Azam Media kwa tukio la mchezo wetu Mbeya Kwanza na Namungo. Ligi yetu ni moja ya ligi bora kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, au ukitoa South Africa. Sisi hatutaki kuwa miongoni mwa wa kulitia doa ligi yetu kutokana na mafanikio waliyopata TFF, Bodi ya Ligi, hasa kwa uongozi bora wa Wallace Karia wa TFF, kaka yangu Steven Mguto mwenyekiti wa bodi. Tusingependa kulitia doa mafanikio haya ambayo wameyapata. Toka uchezaji wangu mpaka sasa hivi mwalimu, sijapata warning yoyote, ikiwa kwenye uchezaji yellow card, red card, hata kufungiwa au warning yoyote sijapata. Kwa hiyo tunaahidi kuwa mfano mzuri kwa jamii na familia ya soka endapo tutafunguliwa au kusamehewa adhabu hii. Nawashukuru sana kwa kuja wanahabari ili tuweze kuwapasha habari watu wengi waelewe kama tunaomba radhi kwa hili ambalo tumelifanya, na tutakuwa ni miongoni mwa watu wazuri hasa pale tutapofunguliwa. Na kikubwa zaidi kuwaomba Bodi ya Ligi, TFF, Azam Media pamoja na wadhamini wetu NBC. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Na mwenzangu naye hapa ambaye ni meneja wetu wa timu ni David Naftari, shakuwa ni mchezaji ambaye alichezea Simba pamoja na nje ya nchi Tusker Kenya, naye pia anaweza akachangia kidogo kwa sababu ndio wote jambo hili limetukuta.
Sitapenda kwenda mbali zaidi na vile mwalimu ameongea. Sidhani kikubwa zaidi nije kuomba msamaha kwa ile adhabu ambayo tumepatiwa baada ya kutokea sitafahamu katika mchezo wetu Mbeya Kwanza dhidi ya Namungo. Nadhani tumejutia sana kwa kile ambacho kilitokea pale, maana kimetuingiza katika matatizo makubwa. Nadhani kuja hapa mbele yenu tunaomba msamaha kuanzia serikali, bodi ya ligi, rais wa shirikisho Karia, pia Azam Media na wadhamini wote NBC. Tunajutia sana kosa tulilolifanya. Nadhani tunaomba msamaha, hatarudia kufanya kosa kama hilo. Ni hayo tu.
Moja tu, kwa sababu lengo kuu ilikuwa ni kuomba radhi TFF, Bodi ya Ligi, wadhamini wetu NBC na Azam Media. Na ya
Pengine umeshaongea jambo hilo, na wakati ambapo jambo hilo linatokea, mashabiki wengi wa kandanda, wapenzi wa soka, pengine pia waliguswa na taarifa hiyo ya nyie kupewa adhabu ile. Na lolote pengine kwa mashabiki wa kandanda hapa nchini, pia wenyewe mnawaambia nini baada ya nyie kufikia uamuzi wa kujutia yale makosa ambayo mmeyafanya?
kikubwa zaidi kama tulivyosema tu awali ni kuomba radhi TFF, Bodi ya Ligi pamoja na mashabiki ambao wameguswa kwa njia moja ama nyingine, na walichukulie ni tendo kama la ukosefu, wasianze kutoa lugha ambazo ni sio nzuri. Kwa hiyo kikubwa naomba tuwe pamoja na wao watuombee kila laheri katika hili ambalo tunaliomba, na tumeshaomba review ya kurudiwa hukumu ile kwa kamati ile ile ambayo imeamua, ili waweze kuona nini cha kufanya na nini cha kufanyika. Kwa hiyo nisingependa kuliongelea jambo hili ambapo liko bado kwenye kamati husika. Sisi lengo letu kubwa hapa ilikuwa ni kuomba radhi kwa kile ambacho kimeshatokea, kwa sababu ukizingatia huko mbele hatuna doa lolote la ukosefu wa nidhamu. Sasa hili limetokea, nisingependa kuwa mmoja wa watu wa kulitia doa shirikisho letu la mpira hapa Tanzania TFF, wala bodi ya ligi au serikali kwa mafanikio ambayo tumeyapata. Tutake tusitake, ni moja ya ligi bora katika ukanda huu Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tusingependa kuwa watiaji doa katika kile mafanikio yanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ningeomba wawe pamoja na sisi ili kutuombea ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la michezo.